Ukuaji wenye kustawi unahitaji mafunzo,
Masanja TV.
matunzo, maadili na hekima njema, ili tu kukidhi mustakabali wa taifa jema. Na hapa ndipo Masanja TV na Masanja Entertainment imefungua dhamira ya kusambaza hekima kwa wanafunzi. Hii ni shule ya Green Acres, ikiwa pamoja na kikosi chetu tukifurahi, kucheza na kuimba. Tulijitafsiri kwao kwa kumwakilisha CEO Masanja Mkandamizaji.
Okay, asante sana. Mimi nadhani tayari nikianzia huko. Okay. Naanza na Matthew. Alafu zungumza sauti ya mkurugenzi.
Mkurugenzi nani? Okay. Jamani, habari za asubuhi. Tukiwa tunawakaribisha siku ya leo hapa kwa niaba ya Masanja mkandamizaji ambaye yupo kule Marekani amejimuvuzisha na aeroplane, akirudi tutamfikishia mahabari na maniuzi ya kwamba nilikuwepo Green Basket, Green Carpet.
Walikuwa na usongo mkubwa kweli wa kumuona.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Masanja TV leo nimemwakilisha tu. Watu wengi walifikiri leo Masanja atakuwepo, lakini Masanja tunapozungumza hapa yuko Marekani. Kwa hiyo ameenda kule kihuduma, mimi nimemwakilisha tu. Ninawashukuru sana kwa vibe yenu.
Walimu nao pia walizidi kutilia mkazo mafunzo adhimu kwa wanafunzi wao.
Wanafunzi, mambo vipi? Okay, mimi niwaombe nisizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba utulivu basi. Jambo la kwanza ni wakaribishe wageni kama ambavyo walimu wengine wenzangu wameweza kuwakaribisha. Lakini jambo la pili, tuna kitu kikubwa wanafunzi cha kujifunza kutoka kwa Masanja. Masanja amekuwa ni mtu tajiri leo kwa sababu ya kipaji chake cha kuigiza. Mara zote nikiwa darasani huwa nawaambia hivi, dunia inahitaji watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri na kufanya mambo. The world does not need an average minded people. Inahitaji watu ambao wako extra minded. Kwa hiyo niliwaambia hivi, kwenye kitu chochote unachokifanya uhakikishe unakifanya kwa viwango. Kama we ni mwimbaji, kaimbe kwa viwango. Kama ni msusi, kasuke kwa viwango, ili kusudi uweze kufanikisha kwenye maisha yako.
Masanja Television, we do gospel.
Jambo la pili, najua kuna watu wengi wanafuatilia Masanja Television. Niwaombe tuwakaribishe Green Acres Sekondari. Tuko walimu mabingwa kabisa. Mimi ni mwalimu wa somo la history, hatuna wasiwasi. Kwa kawaida, unajua binadamu huwa tunapojaribu kutumia chakula kama mahindi, tunasaga, tunaweka pumba pembeni, halafu tunatumia unga wa mahindi yaliyokobolewa ndio tunakula ugali. Lakini ile pumba ambayo huwa anapewa nguruwe, nguruwe ananenepa kuliko binadamu.
Maana yake ni nini? Maana yake huwa tunadhani pumba ni makapi, kumbe pumba ndio lishe bora, alafu sisi tunakula makapi, kile kilicho bora tunampa nguruwe. Sasa sisi Green Acres hatuchuji watoto, tunachukua watoto wa wastani wa chini kabisa bila kuchuja, kwa sababu tunaamini kama walimu kazi yetu ni kuwatibu. Kwa hiyo wanafunzi, watu wote ambao mko huko, karibuni Green Acres. Mungu awabariki, asanteni sana.
Baada ya hayo machache pia, asante DJ. Baada ya utambulisho huo, nafikiri sasa wageni wetu mtakuwa mmefanikiwa kutambua angalau robo tatu Green Acres tuna nini, Green Acres Sekondari tuna wakina nani, Green Acres tunafanya nini, Green Acres mipango yetu ni ipi, Green Acres Sekondari mitazamo yetu ni ipi, mission yetu ni ipi, vision yetu ni ipi.
Mwisho tulishiriki michezo na kuduwazwa kidogo na vipaji adhimu walivyobarikiwa watoto wa Green Acres. Kwa niaba ya CEO Masanja Mkandamizaji na timu nzima kwa ujumla, mimi ni mwandazi na msimulizi wa makala hili fupi la kuitembelea Green Acres, ni ndugu yako hapa Yusuf Magupa.
Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.